Habari za wakati huu popote ulipo unafuatilia, hii ni YouTube na Facebook na Instagram ya Kamata TV kwenye kipindi chetu maalum cha uchambuzi wa kombe la dunia mwaka 2026. Leo macho na masikio ya dunia yote yapo kwenye nusu fainali ya moto kati ya mabingwa wa Ulaya, yani Ufaransa dhidi ya mabingwa wa soka la pasi, yani Uhispania. Ni mchezo wa heshima, historia na tiketi ya kuelekea fainali ya kombe la dunia. Mimi ni Alexi John, na kwa dakika chache zijazo tutachambua kila kona ya pande hii. Je, Mbappe ataiongoza Ufaransa kwenda fainali au Lamine Yamal ataendelea kuandika historia akiwa nyota wa kizazi kipya? Ili kupata uchambuzi wa kina, sasa tunaungana kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya soka Rajab Mohamed Masawanga. Rajabu Mohamed Masawanga, Mbappe, Lamine Yamal, je, yupi ana nafasi siku ya leo kuamua mchezo wa?
Kutokana na uwezo wa wachezaji wote hao wawili uliowazungumzia, lazima umtaje Kylian Mbappe kwa sababu ni mchezaji machuri, tunaweza tukasema hivyo kwenye mpira, kwa sababu hii ni michuano yake ya tatu ya kombe la dunia, kwa sababu alianza kule Urusi, akaja Qatar, sasa hivi yuko kwenye michuano hii yake ya tatu huko Mexico, Canada na Marekani. Kwa tafsiri ya moja kwa moja unaweza ukasema kwamba Mbappe ndo ana nafasi kubwa kutokana na maturity yake ya kukomaa katika mechi nyingi, lakini hapo hapo pia uwezi ukakibeza kiwango cha Lamine Yamal, kwa sababu Lamine Yamal ni mmoja ya vijana ambao tunawaita wonder kid, wale ambao wamejaliwa uwezo mkubwa. Ukitazama hata michuano ya Euro akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Uhispania walikutana na Ufaransa, na Lamine Yamal goli lake ndio lilienda kuamua mechi, wakiisukuma Ufaransa goli 2-1, wakiitupa nje Ufaransa kwenda kwenye fainali. Pia wakaipiga Uingereza na kubeba kombe. Wakaja kwenye UEFA Nations League, michezo ambayo inaikutanisha mataifa ya Ulaya, pia waliisukuma nje Ufaransa, wakaenda kucheza fainali na Ureno. Kylian Mbappe akiwepo, Michael Olise akiwepo, Ousmane Dembele akiwepo, Desire Doue naye akiwepo. Kwa uwezi ukabeza uwezo wa Lamine Yamal, hata kama Mbappe yeye ndo mchezaji mkomavu tunaweza kusema dhidi ya Lamine Yamal, lakini uwezo ukabeza uwezo wa Lamine Yamal.
Tukiangalia katika timu zote mbili, unahisi kwamba timu gani inaonekana yenye utulivu zaidi katika nusu fainali hii ya kwanza siku ya leo?
Timu ambayo watu kwa macho ya kawaida wanaweza kusema yenye utulivu ni timu ya Ufaransa, kutokana na nyota wa Rushine kwenye kikosi hiko, pamoja na mafanikio yao waliopata kwenye vilabu vyao, pamoja na uwezo wao wanauonyesha na umri wao. Lakini kwa kijicho la ufundi zaidi unaweza ukaona pia Uhispania na wenyewe wana utulivu, kwa sababu Uhispania wana utulivu, tunaweza tukasema kwenye mpira eneo ambalo linaamua sana mechi ni eneo la katikati. Eneo la katikati ukiitazama Uhispania ina wachezaji ambao ni quality kuliko Ufaransa. Ukitazama eneo la chini kwenye nambari 6 kuna mtu kama Rodrigo Hernandez. Pia ukitazama kwenye eneo la nambari 8 wana mtu kama Christian Pedri. Kwenye eneo la nambari 10 wana mtu kama Dani Olmo. Pia hapo hapo bench kuna matilio mengine ambaye yana uwezo kuingia akabadilisha mchezo, mtu kama Martin Zubimendi, mtu kama Gabriel, mtu kama Fabian Ruiz anaweza kaingia kwenye maeneo hayo ya kati kwenye timu ya taifa ya Uhispania akakupa kitu. Lakini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, wao kwenye eneo la midfield ndio eneo ambalo tunaona kwamba ni dhaifu kwa wao, kwa sababu wana mtu kama Aurelien Tchouameni kutoka kwenye kikosi cha Los Blancos pale Real Madrid. Uwezo wake wa kukaba ni mkubwa, ila uwezo wake wa kucheza timu ni wa kawaida. Ukija pia kwa Manu Kone, classic yake sio ya kufananisha na kina Martin Zubimendi, sio ya kufananisha na kina Christian Pesa, Fabian Ruiz. Ukija pia kwa Adrien Rabiot, umri umemtupa, hata ile ladha yake sasa hivi sio Adrien Rabiot yule wa zamani. Ndio maana tunaweza tukasema kwenye eneo ambalo la kati ndio linaweza likaamua mechi. Eneo hilo Hispania wako bora kuliko Ufaransa. Kwa hiyo tunaweza tukasema Ufaransa wanaweza wakaingia kama timu ya kwanza, lakini ufundi na mahitaji mchezo inaweza yakaifanya kama timu ya kwanza mbele ya Ufaransa kwenye mchezo huu.
Basi hapo nimekuelewa Rajabu, lakini twende kwa haraka haraka tu unavyoona. Je, uzoefu au tuseme siku ya leo pressure ya nusu fainali inaweza kumwathiri mchezaji gani siku ya leo?
Wachezaji, mechi inaweza ikawameza wachezaji wengi. Ukimtazama kama Lamine Yamal anaweza akafanya vitu vingi vingine vinaweza vikawa vina faida, ila amuonyeshe Kylian Mbappe, amuonyeshe Michael Olise, amuonyeshe Due, amuonyeshe Ousmane Dembele kwamba mimi ni mchezaji wa namna gani kwenye hii dunia. Pia hata Kylian Mbappe anataka amuonyeshe Lamine Yamal kwamba kule ulikochukua La Liga nilikuwa na msimu mbaya, ila nikuonyeshe mimi ubora wangu niweze kucheza kwenye ubora mkubwa leo, na anaweza akawa mchoyo kwenye eneo hilo, anaweza akapoteza nafasi za kuwapasia wenzake kuweza kupata goli. Kwa hiyo Lamine Yamal na Kylian Mbappe ni baadhi ya wachezaji au wachezaji ambao wanaweza wakabezwa au wanaweza wakamezwa na presha ya mchezo huu wa leo.
Aha. Na pia unaweza kuamini kwamba ni kosa gani ambalo timu haliwezi kulifanya makosa kwenye mchezo wa leo?
Makocha wote wanaujua ugumu wa mchezo. Mwalimu Didier Deschamps pale kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa ni mwalimu kikongwe, amecheza michezo mingi migumu kama hii. Mwalimu Luis de la Fuente tunamuita mwalimu wa kizazi kipya, naye anajua ugumu wa mchezo, anaenda kucheza na Ufaransa ambayo ina Kylian Mbappe, ina Michael Olise, ina Ousmane Dembele, anajua anaenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa walimu wote wako kwenye presha kubwa kuelekea huu mchezo.
Okay, Rajabu, unahisi utabiri wako
Nakupata.
Nasema utabiri wako leo unaonaje kwenye mchezo wa leo, nani anaweza kuibuka ushindi katika kati ya Ufaransa na Spain?
Ya utabiri wangu naweza nikasema kwamba ni mechi ngumu, lakini tokana na walimu wanavyopanga vikosi vyao na wachezaji wanaweza wakawatumia kwenye vikosi vyao. Nikiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, mtu kama Kylian Mbappe, mtu kama Michael Olise, mtu kama Ousmane Dembele, mtu kama Desire Doue, naweza nikasema kwamba Ufaransa wana deserve kushinda hiyo mechi. Nikija kuangalia kwenye kikosi cha Uhispania, napata mtu kama Dani Olmo, napata mtu kama Lamine Yamal, Alex Baena, pamoja kwenye midfield ukimpata mtu kama Rodrigo Hernandez, naye pia nasema wanaweza wakadeserve. Utabiri wangu kwamba hii shilingi imesimama, yoyote atakayepita yule, naweza nikasema amedeserve kuelekea fainali.
Una ujumbe gani wewe kwa mashabiki wanaosubiri nusu fainali hii ya leo?
Mashabiki wanaosubiri nusu fainali ya leo, naweza nikasema tunaenda kuona nusu fainali bora, na mimi naweza nikasema anayepita hapa ni anaenda kuwa bingwa moja kwa moja wa michuano hii. Nadiriki kusema hivyo kutokana na ukubwa wa vikosi vyao, ukubwa wa wachezaji wao, ukubwa wa walimu wao, na attention wanaopata kwenye mataifa yao na mafanikio binafsi ambayo wao wachezaji wanatamani wayapate. Kwa mfano kama Kylian Mbappe mwaka huu hajanyakua kombe lolote, analiona ili kombe kama ndo msaada wake wa kutamba kwa mashabiki wake. Mtu kama Ousmane Dembele analipigia hesabu hili, ameshachukua ligi ya Ufaransa, ameshachukua Champions League. Katika harakati zake za kugombania Ballon d'Or, anaona ni kombe ambalo litaweza kumfikisha katika malengo yake. Na pia mtu kama Lamine Yamal amechukua La Liga, amechukua kombe la mfalme, anaona kabisa kombe hili ndio linaweza likamfanya yeye aweze akafika na maneno mengi ya kuongea katika watu ambao watakaostahili kupewa Ballon d'Or. Kwa hiyo ni mechi ambayo unasema watazamaji wote wanasubiria huu mchezo. Ni mchezo ambao hawatakiwi kukosa, hawatakiwi kukosa kabisa. Ni mchezo wa wanaume, wavulana wameenda kulala, wanaume wakiutazama mpira. Ni dakika 90 za moto, dakika 90 za historia.